Mwanasheria mkuu alijitokeza kimasomaso kujitetea dhidi ya msururu wa madai ya kumpoteza njia Rais Uhuru Kenyatta na kuchangia uamuzi wake wa kuidhinisha Wizara ya Fedha ilipe shilingi bilioni 1.4 kwa kampuni mbili zilizohusika katika kandarasi za Anglo-Leasing zilizokumbwa na utata. Muigai sasa anasisitiza darubini inafaa kuelekezwa kwa mtangulizi wake ambaye sasa ni seneta wa Busia Amos Wako, Musalia Mudavadi aliyekuwa waziri wa uchukuzi na mawasiliano, Chris Obure aliyekuwa waziri wa fedha na aliyekuwa mkurugenzi wa shirika la Posta Francis Chahonyo, walioidhinisha kandarasi ya mtandao wa mawasiliano katika kandarasi iliyotiwa sahihi Julai mwaka 2002.
To this day, the people who signed the contract have never been prosecuted. How then were we to prove corruption? My predecessor, you will recall, Amos Wako, was taken to court by the Law Society on a criminal charge over the same issues, over the same contract. And you remember at the time that he himself had the power of nolle prosequi, and he withdrew the case against himself.
Kulingana na stakabadhi za kesi iliyowasilishwa katika mahakama ya kimataifa na hata kupelekea uamuzi wa Kenya kushinikizwa kulipa shilingi bilioni 1.4, Muigai anasisitiza serikali ingelazimika kulipa fedha zaidi, kwani kampuni ya Universal Satspace ilikuwa inadai kima cha dola milioni 28 au shilingi bilioni 2.4. Muigai na naibu mwanasheria mkuu Njee Muturi wamedaiwa kulishughulikia swala hilo kwa ulegevu na kushindwa kusimamisha malipo hayo ya sakata ya Anglo-Leasing, swala ambalo anakanusha.
The man you see in front of you is the mortician. The patient died on the operating table a long time ago. If you think the patient should have lived, ask the surgeons.
Aidha, imedaiwa kuwa Muigai alimruhusu Muturi aelekee mjini London, Uingereza kuisimamia serikali katika kesi hiyo ya Anglo-Leasing, ilhali alifahamu kuwa Muturi hakuwa na cheti cha uwakili cha Uingereza au uzoefu wa kukabiliana na swala hilo. Vilevile amedaiwa na wakili Edwin Coe aliyekuwa akiiwakilisha Kenya katika mahakama ya Uingereza kwa kulishughulikia swala hilo kwa mzaha.
Whether it was J. Muturi, Githu Muigai, or some QC, the gun was on the head of the Republic of Kenya. Either we went one way or we went the other. Had we gone the other way, maybe the new media version would be, they were so reckless. They had an opportunity to concede to 7 million, but they are so incompetent, they allowed it to go to 28 million.
Na licha ya kujitetea, chama cha wanasheria nchini LSK kimelitaka bunge libuni mikakati ya kumtimua Profesa Muigai kuhusiana na sakata ya Anglo-Leasing. Katika ombi lake kwa bunge lililowasilishwa leo, LSK inadai Muigai amekiuka katiba na kutowajibika katika majukumu yake, madai ambayo Muigai anasema hayana mbele wala nyuma.
I think it is actuated by other considerations other than the facts that I have talked to you about.
Iwapo idadi kubwa ya wabunge itaunga mkono hoja ya kubanduliwa kwa Profesa Muigai, basi Rais Kenyatta hatakuwa na la ziada ila kumtema. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.